Ahlan wasahlan wa marhaban, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu mwana Phoenix Arizona, nawe mwana Afrika Mashariki, popote pale ulipo kufuata NIHABARISHENIKUHABARISHE ndani ya channel ya kupendwa ya KhayratTV. Utapata vyema hapa YouTube, lakini pia katika mitandao mingine ya kijamii. Kaa chonjo nami mpaka pale nitakapofikia tamati, ni kujuze yaliyojiri katika siku hizi kadhaa.
Na sasa ni habari za kitaifa. Mtangazaji wako Khadija Hassan.
Yaliyojiri ndani ya nchi. Dawa za kupunguza uzito zinaweza kusaidia ulevi wa pombe na opioid, utafiti mpya waonyesha. Dawa za kisukari na kupunguza uzito kama vile Mounjaro na Ozempic zinaweza pia kusaidia wagonjwa wanaokabiliwa na uraibu kulingana na utafiti mpya. Katika utafiti huo uliochapishwa Alhamisi katika jarida la kisayansi la Addiction, watu walio na ugonjwa wa opioid au matumizi ya pombe wanaotumia Ozempic au dawa zinazofanana na hizo wanaonekana kuwa na kiwango cha chini cha asilimia 40 na overdose ya opioid na kiwango cha chini cha 50 cha ulevi kililinganishwa na watu ambao hawatumii dawa. Dr. Celine Gonda, mchangiaji wa matibabu wa CBS News na mhariri mkuu wa afya ya umma katika KFF Health News, alisema haya ni athari kubwa za kiafya kwa wagonjwa. Utafiti ulitumia seti kubwa ya data, ukiangalia karibu miaka 10 ya data kutokuwa na wagonjwa katika mifumo zaidi ya 100 ya afya nchini kote. Utafiti uliopita pia umeangalia kama dawa hizo zinaweza kuwasaidia watu kuacha kuvuta sigara. Tungehitaji kuona baadhi ya majaribio ya kimatibabu ya nasibu baada ya muda ili kuthibitisha kwamba hii ni sababu na athari. Hiyo ndio utahitaji pia kwa FDA kupanua dalili, ambayo hufungua njia pia kwa ajili ya bima. Lakini nadhani inawezekana kabisa tunaona hilo chini ya mstari, alisema kwenye CBS Mornings. Hiyo haimaanishi kuwa dawa hizi hazina hatari, ingawa Gonda alionya. Dawa hizi zinafanya kazi kwenye ubongo na hatujui ni nini madhara ya muda mrefu ya kuwa na aina hii ya homoni inayoathiri ubongo wako. Hatujui ni hatari gani kwa muda mrefu kwa saratani itakuwa. Alisema, tunajua kwamba kuna hatari ya ugonjwa wa kongosho, matatizo ya kibofu cha nduru, matatizo ya figo na kuna baadhi ya ripoti za mwanzo za kujiua. Kwa hivyo hiyo inaweza kuwa wasiwasi.
Hii ni Habarishe Nikuhabarishe.
Na sasa tuangalie habari nyingine kutoka hapa Phoenix, Arizona. Mpango wa kaunti ya Maricopa unafanya kazi kukomesha unyanyapaaji unaozunguka waathirika wa VVU, kuunganisha watu kwenye rasilimali za kuokoa maisha. Madhara ya kuwa Positive U hayawezi kukanushwa, yana maana na yenye nguvu kwa watu ambao ni mabalozi wa mpango kama Christopher Dozier. Dozier anatumia utambuzi wake wa VVU au mwathirika kuelimisha watu katika Valley, huku akitumai kuwa mwanga kwa watu wanaoteseka kwenye vivuli. Yeye ni mmoja wa watu ambao ni sehemu ya kampeni ya Positive U iliyozinduliwa na idara ya afya ya umma ya kaunti ya Maricopa mnamo mwaka 2021. Lengo ni kuunganisha watu na rasilimali zisizolipishwa au za bei ya chini chini ya mpango wa Ryan White na kusaidia kumaliza unyanyapaa unaozungukwa kwa waathirika wa VVU na waathirika wa ukimwi. Zaidi ya video 12 kutoka kwa watu wanaoishi na VVU zimewekwa kwenye tovuti ya kampeni ikijadili safari yao ya kibinafsi na ya ujasiri. Ni juhudi kuifanya iwe rahisi kidogo kwa mtu anayefuata. Jiweke kipaumbele, iwe ni kazini kwako, iwe nyumbani kwako, iwe popote ulipo, na unafika mahali usimpe nyani mnene anayeruka vile watu wanavyofikiri, na wewe unaishi maisha yako tu, alisema Dozier kwenye video yake iliyotumwa kwenye tovuti ya Positive U.
Hii ni Habarishe Nikuhabarishe.
Na sasa tuiangazie habari moja ambayo itatuhitimisha katika habari za kitaifa na tujielekeze katika habari za kimataifa. Kutoka hapa Phoenix, Arizona, mwanaume mmoja alikamatwa kwa kufanya ngono na watoto wadogo kwa mara tatu katika miaka 5.
Ni mara tatu kukamatwa kwa Alex Waldron ikihusisha kujamiana na watoto. Mwanaume huyo anakabiliwa na mashtaka ya uhalifu baada ya kudaiwa kukutana na msichana mwenye umri wa miaka 14 kwa mwenendo usiofaa wa ngono. Kulingana na makaratasi ya mahakama, Alex Waldron mwenye umri wa miaka 36 amefunguliwa mashtaka kwa makosa mengi ya ulanguzi wa watoto na kufanya ngono na watoto wadogo. Maafisa wa polisi wa Phoenix walijibu hospitali ya afya ya kitabia mnamo Julai 23 kuhusu ripoti ya kujamiana na mtoto mdogo. Maafisa walishauriwa kwamba mwathiriwa mwenye umri wa miaka 14 alikuwa akitoroshwa ili kukutana na wanaume kwa madawa ya kulevya au pombe. Katika mahojiano na mwathiriwa, aliwaambia polisi hupewa pombe na bangi badala ya vitendo mbalimbali vya ngono. Rekodi za mahakama zinasema polisi wa Phoenix walimkamata Waldron mnamo tarehe 1 Oktoba. Rekodi za fununu zinazoonyesha jumbe kati ya mwathiriwa na Waldron kwa wiki mbili mwezi Julai. Rekodi za mahakama zinasema polisi wa Phoenix walimkamata Waldron mnamo Oktoba 1. Hii si mara ya kwanza kwa Waldron kushutumiwa kwa kukutana na watoto wadogo kwa ajili ya ngono. Rekodi za kotini zinazopatikana na kituo cha habari hapa Phoenix, Arizona zinaelezea kukamatwa kwa Waldron huko Tempe mnamo mwaka 2019 akituhumiwa kujaribu kukutana na teenager kwa ngono ambaye alikuwa polisi wa siri kulingana na waendesha mashtaka. Waldron alikubali mpango wa kusihi katika kesi hiyo kwa sababu ya kujaribu kutenda tendo kumvutia mtoto kwa unyonyaji wa kingono na alihukumiwa kifungo cha maisha, lakini baada ya ukiukaji wa muda wa majaribio alifungwa gerezani mwaka wa 2022. Imebainika kuwa Waldron pia alikamatwa na polisi wa Chandler mwaka 2021 akituhumiwa kujaribu kukutana na msichana mwenye umri wa miaka 15 ili kumpa madawa ya kulevya. Waendesha mashtaka katika kesi ya hivi majuzi zaidi wanasema Waldron aliachiliwa kutoka gerezani mnamo Februari mwaka 2024, lakini akakosea tena mnamo Julai mwaka 2024. Haya, hii habari ndo waweza kusema sikio la kufa halisikii mpaka kaburini. Vifungo vyote hivi lakini jamaa hajasikia.
Hii ni Habarishe Nikuhabarishe.
Na sasa ni habari za kimataifa. Mtangazaji wako Khadija Hassan.
Tujielekeze huko nchini Europe. Mtoto mmoja afariki dunia kwa mashua ya wanaotafuta hifadhi ilipozama katika pwani ya Ufaransa. Viongozi wa Umoja wa Ulaya wanaomba sheria mpya kuharakisha kurudi kwa wanaotafuta hifadhi kutoka jumuiya hiyo ya mataifa 27. Mtoto mmoja amefariki baada ya mashua iliyokuwa imewabeba watu wanaotafuta hifadhi kuelekea Uingereza kuzama katika idhaa ya Kiingereza karibu na pwani ya Ufaransa, mamlaka ilisema. Mlinzi wa eneo la pwani nchini Ufaransa alisema mnamo Ijumaa kwamba kisa hicho kilitokea Alhamisi usiku karibu na mji wa Ufaransa wa Wissa, wilaya ya Ufaransa ya bahari ya mfereji wa Kiingereza na bahari ya Kaskazini. Watu 65 waliokolewa na kupelekwa kwenye bandari ya Boulogne-sur-Mer. Mamlaka ilisema msako unaendelea ili kupata watu wengine waliopotea. Uchunguzi umeanzishwa na ofisi ya mwendesha mashtaka wa umma huko Boulogne-sur-Mer. Kuzama kwa hivi karibuni kunaongeza idadi ya vifo vya wahamiaji wanaojaribu kuvuka Channel. Idadi ya wahamiaji waliowasili kwa boti nchini Uingereza ilifikia wastani wa 53 mwaka huu, kinyume na 13 mwaka 2020 kulingana na takwimu za serikali.
Unasikiliza Nihabarishe Nikuhabarishe.
Na sasa tujielekeze huko nchini Palestine. Kiongozi wa Hamas Yahya Sinwar auawa. Israeli yadai kumuua kiongozi wa kisiasa na kijeshi wa Hamas Yahya Sinwar huko Gaza. Hamas bado haijathibitisha madai hayo. Jeshi la Israeli lilisema siku ya Alhamisi kwamba Sinwar ametambuliwa baada ya kuuawa siku moja kabla. Wachambuzi walizungumza kuhusu Sinwar na kile anachomaanisha kwa harakati ya mukawama wa Palestine. Ujumbe wa Irani katika Umoja wa Mataifa ulimtaja Sinwar kama shahidi. Wakati Waislamu wanamtazama shahidi Sinwar akiwa amesimama kwenye Uwanja wa vita akiwa amevalia mavazi ya kivita na uwazi kabisa, si katika maficho, akiwakabili adui na wenye roho za upinzani itaimarishwa. Ujumbe uliandikwa katika chapisho kwenye X. Sinwar alikuwa ameendesha shughuli zake kutoka Gaza katika kipindi chote cha miezi 12 ya vita vya Israel dhidi ya eneo hilo, akichukua udhibiti wa ujumla ya kundi hilo kufuatia mauaji ambayo yanaaminika kuwa yalifanywa na Israel. Hamasi ilidumisha shinikizo lake la kijeshi huko Gaza licha ya kuripotiwa kuathiriwa na mashambulio ya Israeli, kuanzia mashambulizi dhidi ya maeneo ya Israel pamoja na kudumisha utawala wa kiraia katika ukanda wa Gaza. Sinwar amekuwa mlengwa wa hali ya juu wa jeshi la Israel katika kipindi chote cha kampeni yake ya ukanda wa Gaza, huku madai mengi ya kiongozi wa Hamas kuwa amenaswa au hata kuuawa yakithibitishwa kuwa ya uongo. Maafisa wa Israeli wanasema Sinwar alikuwa mmoja wa waanzilishi wa shambulio la Hamas lililoongozwa na Hamas Oktoba 7 pamoja na Mohammed Daif, kamanda wa tawi la kijeshi la Hamas, Qassam na Marwan Issa, naibu wa Daif. Mnamo Februari, jeshi la Israeli lilishiriki picha ambazo ilidai zinaonyesha Sinwar pamoja na mke wake, watoto na kaka yake Ibrahim katika eneo la Handaki huko Khan Yunus. Picha hizo ziliripotiwa kupigwa siku chache tu baada ya shambulio la Oktoba 7. Wakati wa mkutano huo huo, msemaji wa Israeli Daniel Hagari alidai kuwa wanajeshi wamechukua mateka wengi wa familia ya Sinwar na viongozi wengine wa Hamas na walikuwa wakiwahoji. Ripoti nyingi kutoka kwa mashirika ya haki ikiwa ni pamoja na Umoja wa Mataifa zimeandika matumizi ya mara kwa mara ya mateso na wahoji wa Israel. Mbali na kutafutwa na jeshi la Israel, Sinwar pamoja na Haniyeh na Daif walikuwa lengo la majaribio ya Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC kutafuta vibali vya kukamatwa kwao kwa uhalifu wa kivita kuanzia angalau Oktoba 7 mwaka 2023. Wote wameuawa na jeshi la Israel na kuwaacha Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na Waziri wa Ulinzi Yoav Gallant kwenye karatasi ya mashtaka ya ICC.
Wasikiliza NIHABARISHENIKUHABARISHE kutoka Phoenix, Arizona.
Sinwar anajulikana pia kama Abu Ibrahim. Alizaliwa mwaka 1962 katika kambi ya wakimbizi huko Khan Yunus. Familia yake ilihamishwa na magenge ya Kizayuni wakati wa Nakba ya mwaka 1948. Familia ya Sinwar ilitoka katika kijiji cha Palestine cha Al-Majdal ambacho kilibomolewa ili kujenga mji wa Israeli wa Ashkelon kwenye magofu yake. Mnamo mwaka 1982, Sinwar ambaye alikuwa na umri wa miaka 20 alikamatwa kwa mara ya kwanza na mamlaka ya Israeli kwa shughuli za kidawa. Mnamo mwaka 1985 alikamatwa tena. Katika kipindi hiki cha pili alitiwa gerezani. Alikutana na kuwa karibu na mwanzilishi wa Hamas Sheikh Ahmed Yassin. Akiwa na umri wa miaka 25 alisaidia kuanzisha shirika la usalama wa ndani la Hamas Al-Majid na kujipatia sifa ya kushughulika na Wapalestine walioshirikiana na Israel. Mnamo mwaka 1988 akiwa na umri wa miaka 26, Sinwar alikamatwa tena na kupewa vifungo vinne vya maisha. Alikuwa ameshtakiwa kwa kupanga mauaji ya wanajeshi wawili wa Israeli na kuwaua Wapalestini 12. Angetumia miaka 22 jela. Inasemekana kwamba Sinwar alibaki na nidhamu kali gerezani, akijifunza kuzungumza na kusoma Kiebrania kwa ufasaha na kuwa kiongozi kati ya wafungwa wenzake na kitovu cha mazungumzo na wafanyakazi wa gereza. Aliachiliwa na Israeli mwaka 2011 katika kubadilishana wafungwa kwa mwanajeshi wa Israel Gilad Shalit na zaidi ya Wapalestini wengine 1,000. Hata hivyo, wakati huo Sinwar alizingatiwa kuwa mkuu wa mashuhuri kati ya wote walioachiliwa. Mara baada ya kuachiliwa, Sinwar alipata ngazi haraka huko Hamas.
Wasikiliza NIHABARISHENIKUHABARISHE kutoka Phoenix, Arizona.
Mnamo mwaka 2013 alichaguliwa kama mwanachama wa Politburo ya Hamas huko Gaza. Mnamo mwaka 2017 alikuwa kiongozi wa harakati. Mnamo mwaka 2018 Sinwar aliashiriwa kwa Israeli kwamba mbinu za Hamas zilikuwa zikielekea kwenye upinzani usio na silaha. Vita vingine vya Israeli havina faida kwetu, alisema wakati huo. Lakini mnamo mwaka 2022 hesabu ya Sinwar ilionekana kubadilika wakati Israeli ikichagua serikali yake ya mlengo wa kulia zaidi katika historia na mamlaka za serikali kufanya mapinduzi katika msikiti wa Al-Aqsa na kuashiria kuhalalisha Israeli na Saudi Arabia. Sinwar na viongozi wengine wa Hamas walionekana kuathiriwa. Mnamo Disemba 14, 2022, Sinwar na viongozi wengine wa Hamas waliambia umati mkubwa wa watu huko Gaza kwamba walitabiri makubaliano ya wazi baada ya Israeli kuchagua serikali ya mrengo wa kulia zaidi katika historia yake. Vitisho vya Sinwar vilirudishwa mapema mwaka 2022. Katika nafasi yake ya uongozi Hamas huko Gaza, Sinwar alijikita katika kujenga uhusiano katika eneo hilo. Alirejesha uhusiano na uongozi wa Misri na kujenga upya uhusiano na Irani baada ya kutofautiana kuhusu vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Syria.
Wasikiliza NIHABARISHENikuhabarishe kutoka Phoenix, Arizona.
Na sasa tujielekeze huko nchini Somalia. Watu 7 wameuawa katika shambulizi la bomu la kujitolea muhanga katika mgahawa wa Mogadishu nchini Somalia. Al-Shababu yathibitisha kuhusika na shambulizi hilo na kusababisha majeruhi 6. Watu 7 wameuawa na 6 kujeruhiwa baada ya mshambuliaji kujitoa muhanga kulipua kifaa kisichojulikana kwenye mgahawa nje ya shule ya mafunzo ya polisi katika mji mkuu wa Somalia, Mogadishu. Kulingana na ripoti za polisi, maafisa na raia wote walikuwa miongoni mwa waathiriwa ambao walikuwa wakipata chai nje ya chuo cha polisi cha General Kahie siku ya Alhamis. Mlipuko huo ulitokea chini ya mti ambapo wakazi wa eneo hilo hutumia kupumzika. Taarifa ya polisi ilisema kundi la Al-Shababu lenye uhusiano na Al-Qaeda lilidai kuhusika na shambulio hilo. Kundi hilo mara nyingi hulenga taasisi za kijeshi na serikali katika juhudi zake za kupindua serikali ya Somali ambayo imeanzisha mashambulizi dhidi yake. Mkazi mmoja Muhammad Ali aliambia shirika la habari la Associated Press kwamba alisikia mlipuko mkubwa katika mgahawa huo. Ulikuwa umejaa watu wakifurahia chai yao na kisha kila kitu kilikuwa machafuko, alisema. Mhudumu wa afya katika hospitali iitwayo Madina alisema watu kadhaa waliojeruhiwa walikuwa wakipokea matibabu. Tunafanya kazi ya kuwarekebisha waliojeruhiwa ambao wengi wao walipata majeraha mabaya, alisema. Mwezi Agosti, zaidi ya watu 30 waliuawa katika shambulio kwenye ufuo wa umma mjini Mogadishu ambalo lilisababisha maandamano dhidi ya Al-Shabaab. Serikali imeegemea pakubwa uungwaji mkono wa wanajeshi wa kigeni kusalia madarakani. Pia imeungana na makundi ya wenyeji wenye silaha kupambana na Al-Shabaab katika kampeni inayoungwa mkono na jeshi la Umoja wa Afrika na mashambulizi ya anga ya Marekani. Kwa sasa Somali inachukua majukumu ya kiusalama kutoka kwa wanajeshi wa kigeni ambao kutumwa kwao chini ya misheni ya Kiafrika ya mpito nchini Somalia kutarajiwa kumalizika mwezi Disemba. Na habari hii kutoka Somali Mogadishu ndiyo ambayo inahitimisha matangazo yetu kwa siku ya leo. Sina budi ya kushukuru wewe msikilizaji ambao umetusikiliza mwanzo mpaka hivi sasa tuafikia tamati. Sina budi ya kutia nanga sasa. Tukutane tena kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu katika matangazo yetu yajayo. Siku ilikuwa njema na yenye baraka tele kwako wewe msikilizaji popote pale ulipo. Ulikuwa nami Khadija binti wa Hassan. Sina budi ya kusema masalama.